Isaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa tujifundishe asubuhi ya leo katika kitabu cha Isaya kuanzia 1. Inasema haya, kila mmoja, kila aonaye kiu, njooni majini, naye asiye na fedha, njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila dhamana. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichosababisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilio chema na kujifurahisha nafsi yenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, tieni nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, neema na za Daudi zaendapo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Jehova. Asante kwa ajili ya neema zako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako ya neno lako Jehova. Naomba Bwana ukaweze kuongoza, ukaweze Bwana kutulinda. Neno lako linapokuja Jehova, ukaweze kutua kwenye mioyo yetu Jehova, ukaweze Bwana kutupa nafasi. Bwana tunakushukuru, tunakuinua. Tunasema ni asante.
Amen.
Soma katika kitabu ya Isaya 55. Na kila aonaye kiu, njooni majini. Neno la Bwana linatuambia kwamba tukiwa na kiu tuje kwake. Tuje kwake atatupa maji ya uzima. Neno la Mungu linasema ya kwamba njooni kwangu enyi mnaoona kiu, maana mimi nitawapa maji ya kunywa. Unaweza kuwa na kiu kila aina, lakini Bwana anatuambia kwamba tuje kwake leo, tuje tunywe maji ya uzima.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
Na maji hayo hataona kiu kamwe.
Uh-huh.
Tunaona Yesu aliweza kuenda kuambia mwanamke Msamaria, nipe maji ninywe. Mwanamke Msamaria alisema sitakupa maji, lakini yeye alikataa.
Mm.
Yesu akamwambia unipe maji ninywe. Yeye bado alikuwa anakataa. Akamwambia nipe maji ninywe. Maji hayo na maji nayo mimi nayo maji ambayo nikupa wewe hautasikia kiu. Asubuhi ya leo neno la Mungu linatuambia kwamba tuje kwake Yesu atupa maji ya uzima. Ni maji ambayo yatatusaidia, maji ambayo yataondoa maovu ndani yetu.
Mm.
Ni maji yaliyo mazuri, maji ambayo hautaona kiu tena, hautatamani kunywa maji mengine.
Mm. Mm.
Neno la Mungu ni maji ya uzima. Yeyote anayekimbilia huyu Mungu wetu hataona kiu kamwe, hataona njaa Ya neno lake, bali atakuwa amepata maji ya uzima, maji ambayo yatamsaidia.
Mm.
Naye asiye na fedha, njooni nunueni mle. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu, yaani ukiwa na neno la Mungu hauhitaji fedha, kwa sababu neno lake linatuambia kwamba tuje tunywe maji ya uzima.
Mm. Yes.
Neno la Mungu linatuambia tuje tunywe maji ya uzima, hatutaona kiu
Mm. Mm.
wala hatutahangaika.
Mm.
Tuende kwake tukanunue maji ya uzima, kutoa roho yetu na kumpenda yeye, kutoa roho yetu na kuamini ya kwamba ni Mungu ndiye anayepeana maji ya uzima, maji ambayo hata hatutasikia kiu kamwe,
Mm. Mm. Mm.
bali tutakuwa tunamtukuza Mungu siku zote.
Amen.
Maji hayo, maji ya uzima.
Mm.
Hakuna haja kuhangaika kwa kila kitu ya dunia ambaye anasema ya kwamba kila kitu yatakuwa ubadili, yote yana mwisho, lakini neno la Mungu linasimama imara.
Mm. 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 Amen.
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuje kwake, tumkimbilie yeye, tuache yote ambayo tunahangaika nayo, tuache yote ambayo tunajishughulisha nazo.
Mm. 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 Mm.
Chakula hicho ambacho tunakula kila siku, unakula asubuhi, unakula jioni, na bado unasikia njaa.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linatuambia kwamba hautaishi njaa kamwe.
Oh God.
Neno la Mungu linatuambia kwamba hautaishi njaa, bali neno lake ni neno la uzima.
Yes. Mm.
Itakuondolea kiu yote.
Mm.
Kama ni kiu ya pesa utaondolewa nayo.
Mm.
Kama ni kiu ya tamaa ya mali utaondolewa nayo.
Mm.
Kama ni tamaa ya divai utaondolewa nayo.
Mm.
Kama ni tamaa ya mali ya dunia yote utaondolewa nayo.
Mm.
Bali kimbilia huyu Yesu.
Mm.
Kimbilia Yesu.
Mm.
Yeye ni njia na uzima.
Mm.
Na ako tayari kukupokea. Na ako tayari kukupokea wewe. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho njema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Mm. Mm.
Hii neno la Mungu ni tamu kabisa. Neno la Mungu utakapojua ni tamu kabisa.
Mm.
Yaani hautaishi njaa kamwe.
Mm.
Hautakuwa na tamaa ya kutafuta kingine, bali utatafuta neno la Mungu.
Mm.
Neno la Mungu linashibisha. Neno la Mungu linainua. Neno la Mungu linafungua malango. Malango yote ambayo unaona ni kwamba ni kwa ngumu kufungua, neno la Mungu linafungua.
Mm.
Neno la Mungu lina uwepo ya kuweza kukupa kila kitu unachotaka.
Mm.
Neno la Mungu linafungua, linaponya, linakupa hata na kitu ambacho ulikuwa unahitaji.
Mm.
Neno la Mungu ndio kinga ya kila kitu.
Mm.
Neno la Mungu ndio funguo ya maisha yako. Neno la Mungu ni funguo kwa kila jambo.
Mm.
Tegeni masikio yenu na kunijia. Sikieni, na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele.
Mm.
Bwana atuambia kwamba tutege sikio letu tusikie analosema. Anasema kwamba maji ya uzima.
Nami nitafanya nanyi agano la milele. Bwana atafanya nasi agano la milele. Wakati tu ambao utakuwa umekubali kumtumikia Yesu,
Yeah.
yeye atakufanya agano lake. Atakufungulia malango yako, atakuinua, atatengeneza barabara, atatengeneza wokovu ndani yako. Ile kila mtu akiona anashangaa, mti gani huu unaomea na ukauke, bali neno la Mungu liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati tujue kwamba neno la Mungu ni taa.
Mm.
Kila wakati tutambue kwamba neno la Mungu ukiwa nayo hutasikia kiu.
Mm.
Ukisoma Isaya 6:1, katika mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho cha juu sana na kinainuliwa sana, na pindo za juu za vazi lake zikajaza hekalu. Juu yake alisimama serafi kila mahali. Alikuwa na mabawa sita. Kwa mwili alifunika uso wake, kwa mwili alifunika miguu yake, na kwa mwili aliruka, akikutana kila mmoja, akisema, Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ya dunia yote imejaa utukufu. Maana Isaya anatuambia kwamba Uzia alipokufa aliweza kumwona Mungu. Licha wewe siku ya leo haujamuona Mungu, utamuona Mungu wakati Uzia atakufa. Utamuona Mungu wakati Uzia atatoka ndani yako. Utamuona Mungu wakati Uzia utamkataa na njia zake.
Mm.
Bali umpende Mungu wako.
Mm.
Kataa Uzia ndani ya maisha yako, ndiposa ukaweza kumuona Mungu.
Mm. Mm.
Uzia anaweza kukuzuia kuona Mungu.
Mm.
Uzia anaweza kufanya usione upendo wa Mungu, hata usiwe na kiu ya neno la Mungu.
Mm.
Acha Uzia akufe ndani yetu na tuweze kuona Mungu, tuweze kutambua kwamba Mungu yupo.
Mm.
Maana tukiwa na Uzia ndani yetu hataona Mungu. Mambo yote machafu itatuzuia kuona Mungu.
Mm.
Mambo yote maovu atatuzuia kuona Mungu.
Mm.
Bali tuache yote mabaya, tumtumainie Mungu.
Mm. Mm.
Maana anatuambia kwamba hautaona kiu kamwe. Hautaona kiu kamwe ukinywa maji yake. Mwanamke Msamaria alipokunywa maji ya Yesu alishangaa. Aliona mambo makubwa.
Mm.
Aliweza kuona yale mambo ambayo hakuwa ameona mwenyewe. Alienda akitangaza kwamba muje muone huyu Yesu amenitendea.
Mm. Mm.
Hata wewe nawe siku ya leo nakwambia kwamba njoo unywe maji ya uzima, maji ambayo hutaona kiu kamwe, maji ya uzima, maji inayotoa Wivu, inayotoa kuchanganyikiwa, inayotoa njia yote maovu. Njoo kwake Yesu. Anakupenda siku ya leo, anakuita. Na utakapoacha Uzia akufe ndani yako, ndiposa utamuona huyu Mungu. Hautaweza kuona Mungu tu hivi. Hautaweza kuona Mungu kirahisi vile unafikiria, bali uamue kwa roho yako yote. Amua kwamba mimi nimeamua nampenda Mungu wangu, na njia yote maovu nimeacha. Na Bwana atakuinua, atakusaidia. Na neno la Mungu libarikiwe.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. We give you glory, we give you honor. Tumshangilie tu Bwana Yesu kwa makofi kwa jina la Yesu. Let us just clap before God in the name of Jesus. Tushangilie tu kwa makofi kwa jina la Yesu. Tumshangilie zaidi ya hapo, zaidi ya hapo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Abba Father, we honor you, Jesus. We give you glory, Father. Thank you because of the word. Thank you, Jesus, because you love us. Asante sana Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua. Asante Bwana, asante Yesu. Ni wewe Bwana upewe sifa, ni wewe upewe utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tu unastahili kuabudiwa, kuheshimiwa, maana ni wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tu tusome kwa miguu yetu kwa ajili ya neno hilo tu, maana neno hawezi kukuja tu hivyo, ili tuweze kuipokea. You can just say, you can just tell God. Naweza kumwambia tu Mungu jambo kwa sababu ana sababu. Sema kwamba ukitaka kumwona Mungu kuna mambo lazima ikufe ndani yako. Asubuhi ya leo tu, kwa ajili ya neno hilo, tumwambie tu Bwana kwamba tunamhitaji kumwona na yale mambo ambayo inaweza kutuzuia. Nataka tuende kwenye toba, kwa sababu kuna mambo ambayo ndani yetu lazima ikufe. Lazima Uzia, wakati Uzia alikufa ndipo watu wakamwona Mungu. Wakati Uzia alikufa, hapo ndipo Isaya alimwona Mungu. Kuna mambo ambayo ni stubborn, kuna mambo ambayo ni barrier, yanaweza kuzuia kuona Mungu, yanaweza kukuzuia kumwona Mungu. Na kwa sababu hautatoboa, hautaweza peke yako, unahitaji Mungu, ni ukubali kwamba mambo hayo yaweze kuondoka kwa jina la Yesu. Tunawakaribisha na nyote ambaye mnatufuatilia in our Church Without Walls. Karibuni sana. Nataka tu tuchukue nafasi hii ili tuweze kwenda mbele za Bwana kwa toba. Ni kwa sababu ya vizuizi ambayo imetuzuia. Kuna mambo mengi ambayo inaweza kuwa imezuia maisha yetu tukakosa kumpata Mungu, kwa sababu Uzia anaweza kuwa ni pesa, Uzia anaweza kuwa ni marafiki, Uzia inaweza kuwa kwamba ulijenga katika madhabahu ambayo iko na unajisi. Lazima utoke uachilie.
ili uweze kuona Mungu. Kwa sababu kama Uzia hajakufa itakuzuia. Huyu Mungu ni Mungu ambaye ame raise standard, hachanganywi na uchafu. Hiyo Uzia itakuzuia. Basi tu ni kwa sababu unataka kumwona Mungu. Huenda umemtafuta, lakini kumbe kuna kitu ambayo imekuwa ikizuia, na hiyo jambo ambayo imezuia, Bwana anataka kukuosha tena. Bwana anataka kukushika mkono tena. Bwana anataka kuondoa that standing block kwako ili upate kumwona, ili apate kukutendea, ili uweze kupata jibu kwa maombi ambayo umekuwa ukiomba. Ezekiel chapter 36. Wakati taka tuende mbele za Bwana tumwambie atuoshe kwa toba. Ezekieli 36. Ezekieli 36 mstari wa 25. Ezekieli 36 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote. Narudia tena, Ezekiel chapter 36 verses 25. Nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kubali Bwana aweze kukuosha, maana anataka kukuosha ili uweze kupata kumuona. Kama wewe ni mchafu, hizo vinyago, Uzia ambaye anazuia, anataka kukuosha. 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nanyi mtatia roho mpya ndani yenu. Bwana anataka kutia roho mpya ndani yako. Nami nitatoa moyo wa jiwe. Hiyo ndio Uzia, moyo wa jiwe. Anataka kung'oa, atoe moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Hapo ndipo utapoweza kumwona Bwana utakapokubali kuoshwa. Kuna mambo yanaweza kuwa yametoka, lakini hayajatoka kabisa. Kuna mambo yanaweza kuwa ndio imetoka, lakini bado kuna uchafu ambaye imebaki, labda ni kwenye magoti, katikati ya mikono, kuna uchafu bado iko, ndio sababu hujamuona Mungu. Lakini asubuhi ya leo tu ni kwa sababu lazima ikufe, lazima itoke, lazima uoshwe, ung'are, ndiposa uweze kumwona Bwana. Basi tu katika nafasi hiyo tu utakuwa tayari wakati ambapo utakubali Bwana akuoshe. Maana akuoshi kwa nguvu. Huyu Mungu ni wa ajabu, ni wa upendo, ni mpole. Anapotaka kukuosha anakuambia, mwanangu, nataka kukuosha. Mwanangu, nataka kukutumia. Nataka kukutumia. Na wakati ambapo anakuosha kuna mambo utapata kuyaona, labda yale ambayo huoni.
Kuna mambo utayaona tu, ni kwa sababu anataka kukutumia, ni kwa sababu kuna kazi anataka ufanye, lakini kwa sababu ya uchafu huo ndiyo sababu hujapata kumpata. Ni kwa sababu wakati ambapo utampata, ukimpata Yesu umepata vyote. Isaya 6:5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Isaya alioshwa kwa ajili ya midomo michafu. Bwana alikuwa anatafuta mtu ili aweze kumtuma, lakini Isaya akakubali kuoshwa, na kile ambaye ilikuwa ikufe ndani yake ni mdomo mchafu. Akakubali kuoshwa. Ndipo niliposema ole wangu, akamwambia Bwana, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nitakaa kati ya watu wenye midomo michafu, nami michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Alipomwona Bwana wa majeshi, akagundua baada ya Uzia kufa, akagundua kwamba kile kilikuwa kinamzuia, mdomo wake ulikuwa ni mchafu. Majira hii nataka uweze kuangalia kwa kumwita Bwana, kwa kumwambia yale ambayo unapata kwamba umeomba na yatoki, yale ambayo unajipata hutaki kufanya, unapata umefanya hiyo, ni kwa sababu hiyo inakuzuia. Anataka kukuosha ili uweze kuwa msafi. Anataka kuondoa hiyo moyo wa jiwe, akupatie moyo wa nyama wa upendo, moyo ambao utakuwa tayari kutumika, moyo ambao utaweza kuona kile Bwana amekuandalia. Basi mchana huu tu utaenda mbele za Bwana kwa toba, toba ya ukweli, ambao unamwambia Bwana ukweli kwamba Baba, Uzia ambaye amenizuia ndani yangu ni mdomo mchafu. Utataja kwa sababu kuna kile ambao unapata hautaki kufanya, lakini mara mingi unajipata umerudi kufanya tu. Lazima atoke, lazima uoshe. Lakini Baba ni mwaminifu kwa sababu anakuita tu asubuhi ya leo akitaka kukuosha. Huyu Yesu yuko hapa, yuko hapa tu. Huyu Yesu yuko hapa tayari kutaka kukuosha. Ni kwa sababu anataka ili uweze uwe msafi, akupatie moyo mpya, moyo msafi, moyo wa kutumika, moyo wa kusababisha upate na vyote. Asubuhi ya leo tu mbele za Bwana tu, siuende mbele za Baba, ni kwa ajili ya kuoshwa. Na yale ambayo unaenda kuomba asubuhi hii ni kumwambia Bwana, nimegundua kwamba mimi ni mchafu, midomo yangu ni chafu, nimeungana na watu wachafu, nimekuwa mchafu. Mwambie tu Bwana, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yale ambayo yamekuwa yakikuzuia, hiyo ni Uzia amekuzuia usimuone Mungu. Asubuhi ya leo tu siuende mbele za Bwana na kumwambia Baba, naomba utakaso, naomba utakaso. Ni utakaso ambao unahitaji ili uweze kukutana na Baba. Ni utakaso ambao unahitaji, ni utakaso ambaye Baba anataka kukutakasa. Sanctification. Bwana anataka kukuosha. Bwana anataka kukutumia. Bwana anataka uweze kuona mambo makubwa magumu usiyojua. Bwana anataka kukupeleka katika kiwango kingine, lakini kuna Uzia ambaye amekuzuia. Asubuhi ya leo tu, kwa ajili ya neno hili tu ambalo limekuja kwetu kama mafundisho, yanakuja Ili kuweza kutufungua macho. Oh, makatabakatalabakuta ya baganda. Tuifanye tu ikuwe ni personal prayer. Ni kwa sababu hii ni wewe, kama Isaya aliweza kuyaona kwamba ni mdomo mchafu ambaye ilikuwa imemzuia. Na kama tunavyojua Isaya baada ya kuoshwa, baada ya kupatiwa moyo mpya, Bwana alimtumia katika kiwango kikubwa. Ndio sababu ni mmoja wa nabii mkubwa katika maandiko. Aliweza kwenda mpaka hata mbinguni na akatabiri kuja kwa Yesu Kristo. Si wewe tu, kuna kile ambaye Bwana ako na aseme na wewe. Alikujua, alikuumba kabla hujazaliwa. Kuna mambo ambayo Bwana alikuwa ameweka kwa ajili yako ili uweze kuyafanya hayo, uweze kuyaona. Unahitaji utakaso, unahitaji kuoshwa ili aweze kujibu maombi yako. Unahitaji utakaso. Na huyu Yesu ni mwaminifu, yuko hapa, anataka kukuosha asubuhi ya leo tu. Usiende mbele zake kumwambia Bwana Yesu nioshe. Enda tu mbele zake kumwambia Bwana Yesu, ukimwambia tu ukweli ni wapi, maana unajua ni wapi. Isaya alijua kwamba ni midomo michafu. Wewe si unaijua ni wapi ambaye inakuzuia. Mbele za Bwana tu, usimwambie tu. Asubuhi ya leo usimwambie tu. Angalia vile ni mwaminifu. Anabisha, anabisha mikononi mooni mwako. Anabisha ni kwa sababu anataka kukuosha uchafu huo ambaye imekuzuia, uchafu huo ambaye imekuzuia, yale ambayo umetaka kufanya. Mara mingi umetaka kutoka ndani, lakini imekuwa ni ngumu. Mbele za Bwana tu ukimlilia, ukimwambia Bwana, kwa hakika nimegundua Baba kwamba ni uzia, kwamba ni hapa ndiye imenizuia nisiweze kukupata Baba yangu. Asubuhi ya leo ninalia mbele zako Baba yangu. Asubuhi ya leo Baba ninakuja Mungu wangu ni kwa ajili Baba. Mungu wangu ninaomba utakaso, ninaomba unioshe uchafu uweze kuondoka. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie kutoka kwa ndani. Mwambie tu, mwambie ukimaanisha, mwambie tu. Mwambie ni mwaminifu, ni mwaminifu. Mwambie, mwambie. Hata Apostle Paul kuna mambo ambayo alikuwa hataki kuyafanya lakini anajipata amefanya hiyo. Alimlilia Bwana, lakini Bwana katika huruma Bwana akaweza kuyatenda na akafanyika kuwa mmoja wa apostles ambaye alikuwa mdogo na akawa mkubwa zaidi kuandika vitabu vingi sana katika New Testament. Kuna assignment ambayo Bwana anafanya juu yako. Unahitaji kuoshwa, unahitaji kutakaswa. Asubuhi ya leo tu mlilie Bwana. Mlilie Bwana, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Anasikia kutoka kwa ndani, anasikia kutoka kwa ndani, anasikia kutoka kwa ndani, anasikia kutoka kwa ndani. Mwambie ukweli, mwambie ukweli tu, mwambie ukweli kwa sababu anakujua, anakujua, anakujua zaidi, zaidi, zaidi ya wewe, zaidi ya wewe. Hata wakati hujanena anaangalia mawazo, anajua. Oh, kashamagala baganda bushida. Mwambie Bwana, Baba Mungu wangu, Baba yangu, Baba yangu Jehova, yale yote ambayo yamekuwa yakinizuia, yamekuwa yakinizuia Baba, ninakuja Mungu wangu asubuhi ya leo. Mungu wangu, ninaomba utakaso, ninaomba utakaso kwa ajili ya miguu yangu, ninaomba utakaso kwa ajili ya mawazo yangu, ninaomba utakaso Baba kwa ajili ya mikono ambayo imemwaga damu, that innocent blood. Baba, naomba utakaso ni kwa ajili ya corruption. Naomba utakaso Baba, naomba utakaso, naomba utakaso Baba, naomba utakaso. Kuna yale Bwana ambaye anachukia, kuna mambo ambayo Bwana anachukia, labda ni yale ambayo anachukia ndio umepata unakuwa ukifanya. Asubuhi ya leo tu, siende mbele za Bwana kwa utakaso. Enda mbele za Bwana ni kwa sababu anataka kukutakasa, anataka kukuosha, anataka kukuosha, anataka kukuosha, anataka kukuosha. Mwambie ukweli, mwambie ukweli, mwambie ukweli. Anakujua, anakujua, usinyamaze, anakujua, anajua mawazo, anajua, anajua yote ambaye anakupinga, anajua the weakness, lakini kile anataka ufanye, anataka umwambie, anataka umwambie, anataka umwambie. Si umwambie tu kutoka kwa ndani, si umwambie tu, si umwambie tu ukweli, maana huwezi kuficha. Anajua yote, anajua yote. Kuna mambo ambayo Bwana anachukia, na unapata yale ambayo anachukia. Hata wakati mwingine unasema unaichukia hiyo, na unaipata hata hiyo umeweza kuyafanya. Proverbs chapter 6 verse 16. These are the six things that the Lord hates. Seven are abomination to him. 17. A proud look, a lying tongue, A hands that shed innocent blood, a heart that deceive, wicked imagination, feet that swift running into mischief, a false witness that speak lies, and that swollen discourse among brethren. Haya mambo ambayo Bwana anachukia, huenda mambo haya ndio yako ndani yako, kwa sababu Bwana anachukia haya, lakini unajipata tu haya mambo ambayo anachukia ni chukizo mbele za Bwana, ndio ambayo umeibeba, ndio ambayo iko ndani yako, kwa sababu kuna haya mambo ambayo Bwana anaichukia, anaichukia, anaichukia sana. Bwana anachukia haya, anachukia haya, na hata wewe unasema unaichukia, lakini bado yako ndani yako, yako ndani yako haya mambo ambayo Bwana anachukia. Nasoma kwa Kiswahili Mithali 6:16. Kuna vitu sita ambavyo vichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake. Macho ya kiburi, labda kuna kiburi uko nayo, yametia mizizi, unajipata tu haikutoki, iko ndani. Asubuhi ya leo tu nataka ujue kwamba kuna vitu ambayo Bwana anachukia, na mojawapo ya mambo haya ni kiburi, na hayo unaipata yako ndani yako. Asubuhi ya leo, kwa sababu ni mwaminifu, unamweleza ukweli. Ukimweleza ukweli, huyu Mungu kwa hakika anasikia kutoka mbinguni, na anaposikia kutoka mbinguni ataweza na kubadilisha, ataweza na kubadilisha, ataweza na kukuosha, ataweza na kukufanya ukuwe msafi. Huyu Mungu ni mwaminifu zaidi, ni mwaminifu zaidi, ni mwaminifu zaidi, ni mwaminifu zaidi, ni mwaminifu zaidi. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, huenda ni uongo ambao umekuzidi. Uongo, uongo tu imezidi. Hiyo ni mdomo ambaye ni mchafu, yanena uongo. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia, inamwaga damu tu, ni vita. Mkono wako tu kupigana, kuua. Moyo uwazao mawazo mabaya, mawazo tu mabaya tu, unawaza mtu angekufa, unawaza mabaya. Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Unapoona watu wanapigana umekimbia tu, huko inakupeleka tu, unakimbia tu ulevini, miguu yako inakupeleka tu, yayo miguu inakupeleka tu penye kuna mashida, kuna maovu. Unafurahi ukienda kufanya hayo maovu, na ni miguu imekupeleka kule. Shahidi wa uongo asemaye uongo, unapenda tu kutoa ushahidi wa uongo. Unapata watu wanasema, unasema na uelewi, unajua hauna habari hiyo, lakini unaenda kuitoa uongo. Fitina iko ndani yako. Basi hayo mambo ni Bwana, mambo ambayo Bwana anachukia, huenda iko ndani yako asubuhi ya leo. Nataka uingie kwenye toba tu sasa. Nataka uweze kujitia tu, mwambie Bwana, haya Bwana yako ndani yangu. Mwambie yako ndani yangu Bwana. Mwambie yako ndani yangu. Yako ndani yangu. Baba, naomba utakaso. Baba, naomba kuoshwa. Baba, niondolee. Haya yamefanyika kuwa jiwe. Yamekuwa ni moyo wa jiwe, moyo wa uwaji, moyo wa fitina. Baba, mikono ambayo inamwaga damu, miguu inakimbia kwenye uovu. Oh my God. Baba, asubuhi ya leo Bwana, siwezi peke yangu. Asubuhi ya leo siwezi peke yangu. Asubuhi ya leo siwezi peke yangu. Asubuhi ya leo siwezi peke yangu. Umwambie tu Bwana nioshe. Nyenyekea tu, mwambie nioshe. Mwambie nioshe. Mwambie nioshe Yesu. Mwambie nioshe.
Mwambie nioshe, mwambie nioshe, mwambie nioshe tu Yesu. Oh God, oh Lord, oh Lord. Naomba utakaso Bwana. Baba, naomba huruma yako Baba yangu kwa ajili ya mtu huyu Bwana. Mungu wangu Baba, wewe unatazama moyo, unatazama moyo Baba. Mungu wangu, unajua yote Bwana, yote Bwana. Mungu wangu Baba, mtakase, mtakase Yesu, mwoshe Bwana, mwoshe Yesu. Oh God, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni. Nipe moyo safi Bwana, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nikae pamoja nawe. Niongoze katika safari, nipe moyo safi Bwana, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nikae pamoja nawe. Niongoze katika safari, nishike mkono Bwana. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nikae pamoja nawe. Niongoze katika safari, nishike mkono Bwana. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nikae pamoja nawe. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni. Nipe moyo safi Bwana, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nikae pamoja nawe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Almighty God. Asante Bwana, asante Yesu. Thank you, Lord. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu asante. Ni kwa ajili ya kuosha, ni kwa ajili ya kukusamea, ni kwa ajili ya kukufungulia, ni kwa ajili ya utakaso, ni kwa ajili ya nakupenda, ni kwa ajili ya yale ambayo anafanya ndani yako kwa kupa moyo mpya. Oh, mwambie Bwana asante, mwambie asante. We say thank you, Lord, for what you are doing, God. Asante Bwana kwa msamaha, asante kwa kuniondolea moyo wa jiwe. Asante Bwana kwa ajili ya kunipa moyo wa nyama. Asante Mungu wangu Baba kwa ajili ya kuniondolea roho ya uzia. Asante Bwana, ni kwa ajili Bwana Mungu wangu yale unafanya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen. Amen. Basi ni wakati mwingine tena ambaye nataka tuende kwa kumsifu Bwana, alafu Kutoka kwa Bwana. Huyu Mungu ni mzuri sana. Nataka tumsifu. Na watangazia tu matangazo hii kabla tumsifu. Baada ya kusifu ni kusikia neno. Matangazo hii kwamba Alhamisi kuanzia saa 11 on Thursday tunakuwa na maombi hapa. This church is being built by prayer. So msingi wa kanisa hii ni ya maombi, na wewe ambayo Bwana anakufanya ukuwe miongoni mwetu, na wote ambaye you are here, tunawatangazia kwamba on Thursday we have a prayer, maombi kuanzia saa 11. So we'll be here from 5 vile Mungu atatuongoza ili tuweze kuja kwa maombi. Then on Friday we have kesha. Kesha yetu ni ya maombi. Kesha ni ya maombi, a watch night. So again this Friday we are going to have watch night. We are going to intercede. We are going to pray. We are going to cry to God. Ni kwa sababu tunataka Bwana tuweze kumfikia. So tunawakaribisha nyote wote ambao wamefika leo hii, nashukuru. Nasema asante, thank you for coming. And those who are in our media, social media platform, also we appreciate you. Thank you for following us. Tunazidi kuwapenda and we need you more. Wacha na kile Bwana anafanya hapa na hata mahali penye huko Mungu aweze kutenda kwa ajili yenu. Kwa jina la Yesu. Basi nataka tuweze tu tumwabudu Bwana ili baada ya hapa tuweze kusikia neno. Oh Lord Jesus. Nataka tumwabudu Bwana. Tutasimama tu kwa miguu zetu, nataka tumwabudu Bwana. Oh, our God is a good God. Huyu Mungu ni mzuri sana. Huyu Mungu ni mzuri sana. Our God is a good God. Is a good God. Nataka tumwabudu kwa jina la Yesu. Tumwabudu kwa jina la Yesu. Tumwabudu kwa jina la Yesu. We want to worship in the Lord. We want to worship God in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Nyimbo za sifa. Tumpatie Bwana nyimbo za sifa. Mungu wetu hakuna mwingine kama yeye. Thank you Jesus, thank you Lord.
Tumwabudu na sifa, na sifa, na sifa, sifa za kumwabudu, za kumwinua Bwana. Makofi tu mbele za Bwana. Tumpigie makofi Bwana Yesu. Tumpigie makofi Yesu. Aha, tunaweza kumchezea Bwana. Tumpigie makofi huyu Yesu, maana ni yeye ametufanya tuwe jinsi tulivyo. Makofi tu kwake. Pigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mpigie makofi Bwana Yesu, maana ni yeye anastahili sifa, anastahili kuinuliwa. Pigie makofi, mshangilie, mshangilie Yesu kwa makofi, mshangilie, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Oshakata pakata. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye. Piga makofi tu mbele za Bwana. Mshangilie Bwana Yesu, maana ni yeye tunamwimbia, hakuna mwingine kama yeye. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitachezea Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamsifu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamsifu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwinua Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Makofi ya juu, mpigie Bwana Yesu makofi, mshangilie, maana ni yeye. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitashangilia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamsifu Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamsifu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Oh, shatapakatalabagadabusha. Mchezee sasa, mchezee Yesu, mchezee, mchezee. Oh, ni Yesu tu tunamwinua, mwana wa Daudi tunamwinua, maana ni yeye. Cheza mbele za Yesu. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova Sifuni, sifuni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Sifuni, sifuni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Sifuni, sifuni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Rukeni, rukeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Mwinue, mwinue Bwana Yesu, Jehova ametuletea uzima tele. Haya, mpatie Bwana Yesu shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwinue zaidi hapo, wenye vyombo tuinue zaidi, tumshangilie Yesu, tumshangilie, tumshangilie zaidi, tumshangilie tena, tumshangilie Bwana Yesu. Yeye ndiye chanzo ya sisi kuwa hai. Tumshangilie sana. Shangilia Yesu, shangilia, tumshangilie Yesu, tumshangilie, ametukomboa, tumshangilie, ametuondolea madhabahu ya giza. Tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu, ametuweka kwenye nuru. Tumshangilie sana. Nitamwimbia Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu Mimi naenda Kanani. Ndiye Farao, nimeokoka, sitarudi tena nyuma, naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena nyuma, naenda Kanani.
Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda.
Mwambie wachawi, nimeokoka, sitarudi tena nyuma, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda.
Mwambie wachawi, nimeokoka mimi, sitarudi tena nyuma, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri,
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda.
Oh, tunamwimbia Yesu aliye hai, hatutarudi nyuma tena. Tunamsifu, tunamwinua. Ni yeye aliye hai, Bwana Yesu aliyelipa gharama. Oh, shatapakatalaba. Mwabudu tu Bwana, mwabudu tu Bwana, mwabudu tu Bwana, mwabudu kwa kumwinua, mwabudu tu kwa kumwimbia nyimbo mpya, maana tumetoka kwenye misingi, tumetoka kwa Farao, hatutarudi tena. Tunamtukuza Bwana aliye hai, tunamwinua Yesu, ni yeye ambaye ametukomboa. Chezea Bwana, chezea Bwana tu, chezea kwa uzuri, chezea kwa yale ametenda. Worship him with the style. Oh Lord, ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wetu, ainuliwe
Ainuliwe Bwana wetu leo, ainuliwe, ametenda mema.
ainuliwe Bwana wetu, ainuliwe ametenda.
Yesu makofi, tumshangilie. Shangwe na vigelegele kwa Yesu, ni kwa sababu ni yeye ndiye tunamwabudu, ndiye tunamuinua. Thank you Jesus. Thank you Abba Father. Thank you Lord. Receive the glory, receive the honor Father, because it is yours. Father, we give you glory. We honor you Jesus. Thank you Lord. Thank you Abba Father. Mighty God, we humble before you, God. Father, speak to our hearts. Baba, nena na moyo yetu, maana ni wewe Bwana tumekutukuza, wewe ndiye tumekuabudu Baba, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe, ni wewe Baba. Tumekuja kukutafuta, tumekuja Bwana ili kusikia kutoka kwako. Thank you Abba Father. Thank you Jesus. In Jesus name, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha na Mungu aweze kunena na mioyo yetu, maana ni yeye ambaye anatupenda. Ni yeye anatupenda. Anatupenda. Nataka tu kuambia kwamba Bwana anawapenda. Anawapenda sana. Sana. Ana mipango mizuri, anakuwazia mema, anakupenda. Na majira hii hajakusahau, yuko na wewe. Yuko na wewe. Yuko na wewe. Njooni muonje ili uweze kujua utamu ambao uko kwa Yesu. Itakufanya uruke kama ndama. Utamsifu, hautachoka. Utaweza kusimama kwa masaa 6 hata na zaidi, na utachoka. Kwa sababu gani? Ya uzuri ambayo iko ndani ya Yesu. Njoo uweze kuona, njoo uweze kuonja. Wakati anakuosha, anakupa ukurasa mpya kwa sababu ya assignment ambaye anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tu kwa dakika chache nataka kunena na wewe kwa neno ambaye Bwana analiwachilia katika Isaya 55. Isaya 55. Isaya 55. Hii ndiyo neno ambaye Bwana anaiwachilia kwa ajili yangu mimi na wewe. Isaya 55 mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ndiyo sababu nikakwambia kwamba njoo muonje, njoo usikie utamu ambao uko kwa Yesu. Maisha yangu mengi nilipoteza katika anasa, katika ulevi, katika uzinzi. Lakini sasa nimegundua kuna siri, kuna utamu ndani ya Yesu. Na ndiyo sababu majira hii ninakuja kukuambia kwamba njoo. Unaweza kuwa umekuwa kule umepoteza muda wako mwingi. Njoo tumtafute Bwana, ako karibu, anapatikana. Toka kwa giza njoo kwa mwangaza, maana anapatikana. Na unapompata yeye umepata vyote.
Kule unapotea. Njoo. Tumekimbilia kutafuta yale ambazo haina maana. Asubuhi hii tu si ufunguliwe macho ili uweze kuona utamu na uzuri ambayo uko kwa Bwana. Njoo tumtafute, njoo tumkimbilie, anapatikana, na ukimpata unapata vyote. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Ako is very near here. Our God is very near here. Mwite, anapatikana. Mtafute. Unaweza kuwa umekimbilia kule kwa waganga, unaweza kuwa umetegemea mwanadamu, lakini sasa ninakuita kupitia katika neno hili, ninakuita kupitia katika neno hili kwamba njoo, njoo, njoo mtafute Bwana. Hapa anapatikana. Njoo, malango iko wazi, njoo, njoo, njoo mtafute, njoo mkimbilie, njoo kwa Bwana, kwa sababu huko mahali umekuwa huenda umepoteza muda wako mwingi, lakini kwake anapatikana. 7. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Ako na standard. Wakati ambapo unakuja kwake, anakwambia mtu mbaya na waache njia zake. Hautaingia kwa Bwana na bado unatumikia madhabahu za giza. Hautaingia kwa Bwana na bado unafanya mambo ile ya kale. Ndiye anasema njoo, mtu mbaya awache njia zake mbaya. Wakati unakuja kwa Bwana, njoo, kwa sababu anataka njia zako mbaya uweze kuziwacha, uweze kuziwacha. Mawazo yako mabaya uache, umrudie Bwana, naye atakurehemu, atakurejea. Urejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Wakati ambapo unawacha dhambi, atakusamehe. Hii neno ambayo tunasoma, ukiweza kuiangalia, inaoana na mafundisho ambayo tumeipokea. Ni sababu tuliingia kwenye toba. Ni kwa sababu gani? Bwana anataka kung'oa kizuizi ambayo inafanya ukose kumfikia Bwana. Na ndio sababu katika toba ambayo tumeenda mbele za Bwana, ujue kwamba yeye ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu, kwa sababu mtu mbaya anapoacha njia zake anamsamea kabisa kabisa. Wakorintho wa pili 5:6, Wakorintho wa pili 5:17, Wakorintho wa pili 5:17. Therefore if a man be in Christ, is a new creature. All things are passed away. Behold, all things becomes new.
Ni mwaminifu, ukiingia kwake, ukiomba msamaha, anakuosha ya kale inaisha, unakuwa ukurasa mpya. Ndio sababu ninakwambia njoo umtafute, anapatikana maadamu yuko hapa. Njoo nikueleze, yuko hapa, amenitendea, njoo. Amenibadilisha, amenifanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale amechukua yote.
Na tukienda tu sasa tuingie kwa masomo.
Njoo.
Tuanze watoto ni kuonyesha jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Utasikia leo kuna baba alisema, kuna mama
Mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu wala njia yenu si njia yangu, asema Bwana. Oh. Kile napenda kwa Yesu, wakati ambapo unang'ang'ana kwa maisha, ukiwa kwenye dunia, ukiwa kwenye madhabahu za giza, ukiwa unang'ang'ana na yule moyo wa jiwe, unaenda peke yako, unaenda na mawazo yako. Na wakati ambapo unampata Yesu, ndio wakati ambapo anakuambia njoo akubadilishe mawazo. Anasema mawazo yangu si sawa na mawazo yenu, njia yenu si sawa na yangu. So when you find Jesus, anabadilisha mawazo, anabadilisha njia yako. Ndiyo sababu ninakwambia toka kule, njoo. Atabadilisha nia, atautoa upofu. Maana unapokuwa huko hauoni, wewe unaona kwamba umekwisha, wewe unaona giza. Ndio sababu unasema sina mbele wala nyuma. Kwa sababu gani? Huyo mtu aoni, ako kwenye giza. Huyu Yesu anasema njoo unitafute, maana anapatikana. Na unapompata umepata vyote, unapata amani, unapata utajiri, si kama ya dunia. Kibali inakuwa ndani yako. Njoo mtafute, njoo kwa Yesu. Hata vile unakula, unakula tofauti. Hata vile unavaa, utavaa tofauti. Vile unaongea, unaongea tofauti. Anakupatia ufunuo. Yale watu wa kawaida wanaona, wewe unaona zaidi ya hapo. Wale watu wanashindwa, wewe ushindwi. Wakati watu wanaona hakuna njia, wewe unaona matumaini, wewe unaona njia kubwa. Njoo kwa Yesu utapata haya. Huyu Yesu anataka akushike mkono. Ndugu yangu, dada yangu, hautaweza kwenda peke yako. Safari hiyo ni gumu. Peke yako utashindwa. Kuna yale ambaye Bwana aliyaona kwako kabla hujazaliwa. Mambo makubwa mengi tu ambaye aliyaona kwako. Wakati utakapokuja kwa Yesu, ndipo utafunguliwa macho na kuweza kuyaona haya. Fungua na mimi Isaya 46. Isaya 46. Isaya 46 10.
Isaya 46:10, Biblia inasema hivi: declaring the end from the beginning and from ancient time the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand and I will do all my pleasure. Njoo kwa Yesu utaona hii. Aliona mwisho kwa mwanzo. Wakati wa uumbaji wako aliona mwisho wako. Na wakati uko kwenye dunia hautaona hii. Kuna mambo ambayo unayafanya na huenda unapoteza muda. Njoo kwa Yesu, atakufungua macho so that you're not going to waste time. Kuna vitu unafanya ina umaana. Hizo miaka ambazo zimeziliwa na nzige, njoo kwa Yesu atakurejeshea. Njoo kwa Yesu atakufungulia. Ataweza kufanya. Kuna mambo mengine unafanya leo hii, atakutoa hapo na uweze kufanya mambo ambayo anataka ufanye. Kuna watu walienda shule wakasoma, kuna vitu wanafanya, lakini they are wasting time. Why? Miaka ngapi umefanya? Nothing you have done. Kwa sababu yameliwa, yameshikwa kwenye shimo. Wakati unakuja kwa Yesu utapata kujua alikuwa amekuumba ufanye nini. Juu kuna watu wako kama hawa. Rudi pale 42 of the same book. I like this one. Hii kitabu ina unabii ukubwa sana ya Isaiah 42 verses 22. Hawa watu ambao ninaongelea 42:22. But these are people robbed and spoiled. Hawa watu wameibiwa. Hawa watu wameibiwa, wamefungwa. They are all of them snared in holes. Wako kwenye mashimo. And they are hid in prison houses. Wamefungwa korokoroni. Wengine ni vifungu ya nyumbani. Wanatembea lakini mtu ambaye wa kawaida hawezi jua. Hao watu wamefungwa kwenye mashimo, wamefungwa, wameharibiwa, nyota zao, vipawa zao vimefungwa. They are for prey and none deliver, for a spoil and none say restore. Kuja kwa Yesu atakurejeshea, ni kwa sababu atakuweka huru utoke kwenye hiyo mashimo, kwenye magereza. Watu wamefungwa, wanatembea lakini wako kwenye magereza. Ni wale tu wataona na jicho ya roho ndio wataweza kujua mtu amefungwa. Kwa anasa, kwa pombe, wamefungwa, wanafanya kazi nzuri, pesa zao zinaingia kwenye mishipu, mfuko ambayo imetoboka toboka. Nothing. Umefanya kazi miaka ngapi? Nothing that you have done. Hiyo ni nini? Vifungo. Lakini wakati unampokea Yesu, hapo ndipo utafunuliwa macho. Ndio sababu anasema njoo, njoo. Utaweza kugundua wewe ni nani. Utaweza kujua wewe ni nani. Hata Paulo alikuwa katika kifungu kama hiyo, akawa muuaji. Yeye ndiyo aliyopanga kifo ya Stefano. Paulo ndiyo alipanga hayo. Kwa sababu gani? Alikuwa amefungwa kwenye shimo. Alikuwa amefungwa kwenye shimo. Hakuwa anaona. Hakuwa anaona, alikuwa amefungwa mpaka wakati ambapo alifunguliwa. Soma nami Wagalatia 1:15. Wagalatia 1:15. But when it pleased God, who separated me from my mother's womb and called me by his grace. Hapa ndipo alipokuja kugundua kumbe Mungu alikuwa ameona jambo ndani yangu kabla sijazaliwa. Ilimchukua muda Kile alikuwa anafanya kazi ile nyingine ya kuua ilikuwa ni wasting time because alikuwa ameibiwa, alikuwa kwenye shimo, alikuwa amefungwa. Wakati alikuja akagundua, ndiposa akakuja hapa sasa, akajigundua yeye ni nani, akajua kumbe there was something that God alikuwa nayo, ndiyo sababu akawa anagundua hii. But he pleased God who separated me from my mother's womb and called me by grace. Alikuwa amemuita kwa neema. 16, he revealed to his son me that I might preach him among the heaven. Immediately I confirm with the flesh and blood. Neither I went in Jerusalem to them which were apostles before me, but went into Arabia and returned again into Damascus. Huyu ni Paulo wakati alijigundua yeye ni nani. Kuna kile Mungu alikuwa ameumba ndani yake. Ni wakati ambapo alikuwa amempokea Yesu. Hautajua ukiwa kule. Kuna vitu ambayo uko ndani yako. Njoo kwa Yesu. Njoo. Utaweza kuyajua ni nini. Utaweza kujua ni nini umebeba. Kuna vitu vikubwa umebeba. Na hii utajua mpaka wakati ambapo utakuja kwa Yesu. Kwa sababu kuna mtu sasa ako kule, lakini kuna kitu kikubwa amebeba. Hii kitu kikubwa ni hii. 1 Corinthians chapter 2 verses 9. Kuna mtu amebeba hii kitu. Kuna mtu amebeba hii kitu. Hata wengine wajaona kwa hiyo familia. Kuna kitu umebeba haijaonekana kule. Mahali penye huko haijaonekana. Lakini wakati utakuja kwa Yesu ndio utakaza kujua nini umebeba. 1 Corinthians chapter 2 verses 9. But that is written, eye has not seen, not the ear heard, neither have entered into the heart of a man the things which God has prepared for them that love him. Njoo kwa Yesu. Wakati ambapo unakuja kwa Yesu, mpende Yesu. Ukimpenda na moyo wako wote, kwa matendo, ukiwa ndani ya Yesu, kuna mambo ambayo atayafanya ambayo macho haijaona kwa hiyo familia. Mambo atayafanya ambayo mawazo haijafikiria. Mambo atayafanya ambayo ufunuo haijabeba. Atayafanya kwa sababu gani? Kwa wale ambao wanampenda Yesu. Njoo umpende Yesu. Njoo uingie kanisa umaanishe, utoke kule kabisa. Wakati unapokuja kuja na ukiosheka osheka, utoke kabisa kule. Amua kutoka, si kutoka na kurudi. Namaanisha kwamba njoo kwa kumaanisha. Wakati utamaanisha ndio utayaona haya. Ni kwa nini bado watu wako kwenye vifungu? Ni kwa sababu mguu mmoja iko kanisani na ingine iko nje. No, kile inamaanisha ni kwamba njoo kamili kamili, njoo kabisa kabisa, ili uweze kuyaona haya. Maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yale mengine yote mtazidishiwa. Kwa nini watu bado wanang'ang'ana? Ni kwa sababu walikuja kwa nyumba ya Mungu kutafuta ya kuzidishiwa kwa kumtafuta Mungu. Ndiyo sababu anasema njoo, njoo. Anataka umtafute kwanza. Njoo umtafute, umtafute kwanza. Ndiyo sababu unapomtafuta atasababisha kwamba yale macho hajaona, yale masikio hajasikia, yale ufunuo hajabeba, utaweza kuyaona. So wewe njoo, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Nataka tu mchana wa leo tu, neno hili linakuja hivyo tu, na katika nafasi hii naweza kuwa umesikia neno hili, uko hapa, uko kule, in the church without words, na unasikia kwamba wewe ni mmoja ambao uko kwenye mashimo, umefungwa. Huenda ulienda kumtafuta Yesu, lakini si ukuwa unamtaka, ulikuwa unataka kitu ambaye ameibeba.
Ndio sababu ukisoma katika Mathayo, Roho Mungu ananiongoza kwa hili. Mathayo 15:8. Tatuoni nasema nini? Mathayo 15:8. Maana ni watu wako wapo, hata wengi sasa wako tu hivyo. Mathayo 15:8. These people draw near unto me with their mouth and honored me with their lips, but their heart is far from me. Kuna watu wanakuja kanisani hivyo tu, wanasema Bwana Yesu ni Mwokozi, na ni kusema kwa maneno ya kinywa tu, lakini mioyo yao iko mbali, iko mbali. Nataka kukuambia kwamba Bwana anaona moyo. Yes, anaona moyo. Ukitaka kujua anaona moyo, fungua Yeremia 17 ndio ujue anaona moyo. Yeremia 17, Bwana anaona moyo, anaona moyo. 17, anaona moyo. Mstari wa 9, the heart is a deceitful above all things and separately wicked, who can know it? Moyo ni mdanganyifu, nani anaweza kujua? Ni Mungu tu ambaye anajua. Ndio sababu kuna watu wanakuja na kusema kwa mdomo, kinywa chao, lakini moyo wao uko mbali. Ukiendelea kusoma andiko hiyo ya Mathayo 15 utapata kujua pale mbele akasema mnafanana tuna ibilisi baba yenu, kwa sababu moyo yao iko kule. Verses 10 of Jeremiah chapter 17, I the Lord searches the heart, I try reins, even to give every man according to his ways and according to the fruits of his doing. Bwana anaona moyo na analipa sawa sawa na matendo. Basi tu kama umesikia neno hili sasa na unaona kwamba huenda moyo wako hauko kwa Bwana, umeenda kanisani, lakini wakati umeenda ni kwa sababu mambo yalikuwa yameumana. Kwa sababu ulienda ni kwa sababu ulikuwa unataka malango ifunguke, au kumtafuta Yesu, bali ulikuwa unatafuta malango, ukatumia tu kanisa kama mahali pa kujificha. Ili neno ni kwa sababu Bwana anataka umtafute yeye, si zile za kuzidisha. Maana Mathayo 6 mstari wa 33, Mathayo 6 mstari wa 33, Mathayo 6 mstari wa 33. Hivi ndivyo vile Bwana anataka ufanye. Mstari wa 33 mlango wa 6 Mathayo. But seek me first, but seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu yote itazidishiwa. Basi tu kama ulikuwa unatafuta yale ya kuzidishiwa kumtafuta Mungu, basi neno hili jinsi Bwana anavyosema katika Isaya 55:6 kwamba come near when God can be found. Njoo nitafute, maana niko karibu. Njoo, wacha njia zako mbaya. Mstari wa 8, mawazo ya Mungu si sawa na yako, njia yako si ya Mungu. Anataka kurekebisha, anataka kubadilisha, anataka ufuende ufanye what is right, anataka upate what is right, si kutafuta ya kuzidishiwa, bali kutafuta yeye. Wakati unampata yeye, utapata yote. Basi anataka uweze kuingia to the right to do what is right. Nataka tu katika nafasi hiyo tu, huenda you are struggling kwa sababu uko kwenye mashimo. Kwa sababu gani? Labda ulipelekwa na katika mafundisho ulifundishwa ili kufanya ukuweza kuenenda kumtafuta Mungu, bali ukatafuta ya kuzidishiwa. Ulikuwa na shida, ukawa unaomba, Ukitaka hiyo shida itatuliwe, wakati ilitatuliwa ukatoka, lakini hukumtafuta Bwana. Au unapomtafuta Bwana, hata wakati ambapo hajatenda bado unakuwa ni yeye, wakati anatenda bado ni yeye. Unamwabudu hata wakati amekupatia mali, bado utaweza kuingia kupiga magoti, kulala kanisani, kulala kwenye floor, kumtafuta, kufunga, kuomba. Ni kwa sababu haikuwa kwa ajili ya yayo ambayo ni ya kuzidishiwa, ni kwa ajili ya yeye. Mchana wa leo tu nataka kuweza kuomba na wewe ili Bwana aweze kukurehemu, ili uweze kurudi katika njia. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, anakupenda, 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 anakupenda. Ndi sababu anasema nitafute. Anakupenda ni kwa sababu anataka umpate yeye ndio upate yote ya kuzidishiwa. Anataka umpate yeye. Wakati unampata, kwa hakika you are going to rejoice. Utasema kwa hakika ni Bwana ndiye Mungu wangu, ni yeye Mungu ambayo hawezi kufananishwa na mwingine. Oh God, nataka tu jinsi umesikia sauti hii na neno hili ukaweza kuingia moyoni mwako, uweze kuinua mikono yako tu juu ili uweze kuomba omba hii nyuma yangu. Taomba ombi hii nyuma yangu ni kwa sababu Bwana ni mwaminifu na ataweza na kuyabadilisha, ataweza na kukujalia, ataweza na kutenda makuu. Ni kwa ajili yako, ni kwa sababu ni Mungu ambaye anataka umtafute. Usiwe tu kama wale Mafarisayo ambayo walikuwa wanasema kwa vinywa vyao, lakini moyo wao haukuwa pale. Walikuwa wanakuja kumwona Yesu, lakini hawakuwa pale. Walikuwa wanakuja tu pale kwa miili yao, mioyo ilikuwa pale. Lakini Mungu ambaye anaona moyo anataka uweze kurejea, kuacha njia zako mbaya, akushike mkono ili akuweze kwenda na wewe, ili aweze kukuelekeza katika njia yake na badilishe mawazo yako iweze kuwa ni mawazo ya Mungu. Mikono yako tuweke juu na maombi iweze kurudia nyuma yangu kwa jina la Yesu. Sema tu, Bwana Yesu, naja mbele zako. Yesu, nisamehe dhambi, makosa na maovu. Nimegundua leo kwamba kuhangaika kwangu ni kwa sababu sikukutafuta katika uaminifu na ukamilifu. Neno lako Yesu leo hii ninaipokea ili niweze kukutafuta, maana unasema nikutafute kwanza wewe na haki zako, na zile zingine utanizidishia. Bwana Yesu, ninaazimia kukutafuta kwa moyo wangu na kwa kweli, ili nikikupata nitapata zile zingine zote. Nishike mkono, uniongoze ili niweze kujua neno lako na kuyatekeleza na kuyaenenda jinsi ambavyo unanielekeza, ili nisije nikawa kama Mafarisayo ambayo walikupenda kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao ikawa iko mbali. Badilisha moyo wangu ili Bwana nikupende kwa kweli katika moyo, maana Mungu ni wewe ambaye unatazama moyo. Baba, badilisha moyo wangu ili Mungu nikufikie, ili Mungu nikutafute na kutamani. Sitaki tena dunia, sitaki haya yote ambayo yamesababisha nimekuwa kwenye mashimo na kuhangaika. Yesu nihurumie, Yesu nikomboe.
Asante Baba, kwa jina la Yesu, amina. Kama muomba ombi hiyo tu, wacha niweze kuomba na wewe. Asante Bwana, asante Yesu. Ni kwa ajili ya wote ambao wameweza kuomba ombi hili katika maeneo hii, katika mitandao. Baba, naomba kibali yako Baba, kwa sababu neno lako halitarudi bure. Baba, unasema tukutafute maana uko karibu, unapatikana, na tuache njia zetu ili Bwana mawazo yako Baba iweze kuingia ndani yetu, maana mawazo yako na yetu ifanane, njia zetu na njia yako Baba iambatane. Baba, tunapokutafuta unabadilisha mawazo yetu inakuwa yako, na unaondoa njia yetu mbaya inakuwa njia nzuri. Baba, kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikia neno hili, Mungu wangu Baba, nakutanisha na wewe Mungu wangu, mawazo yako iweze kuingia ndani. Baba Mungu wangu, yale yote ambayo ameifanya akafanya kama mwanadamu, Mungu wangu, naomba Roho Mtakatifu mwingie ili Bwana aweze na kuyapata yale ambayo ni sawa kwa ajili ya jinsi unavyomuongoza Mungu wangu Bwana, ili Bwana yale macho yajaona, yale masikio yasikia, yale funuo ijabeba yaweze kuwa ndani yake. Mpe hekima, maarifa zaidi ya kukujua na kuenenda katika njia kamili ambaye Bwana unaongoza. Asante ni kwa ajili Mungu ni mwaminifu na unatenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila mmoja aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Huyu Mungu akutende mema kwa jina la Yesu. Asante sana. Tunapomaliza ibada yetu, tunaweza kutoa sadaka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wewe ambao uko kwenye mtandao, nambari ambayo tunatoa sadaka nayo ni 0748 766 254. 0748 766 254. Na wote ambaye tuko hapa tunaweza kutoa sadaka zetu kwa hii chondo ambayo tuko nayo, ili tuweze kutoa sadaka zetu kwa jina la Yesu. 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 Tutoe sadaka zetu kwa jina